Bwana hufanya njia. Bwana hufanya njia. Mungu wetu alivyo. Cha kwanza, hakuna jambo gumu la kumshinda. Cha pili, anafanya njia. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 15 hadi 16. Bwana hufanya njia. Naomba nikupe kwanza maana halisi. Bwana hufanya njia kwa watu wenye bidii kwake. Umenisikia? Watu wenye bidii. Angalia masaa 24 ya kila siku. Una bidii kwa kiwango gani kwa Mungu wako? Eti si unaweza kujiuliza ukaona wiki nzima una bidii kwa kiwango gani kwake? Maana neno linasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Kwa hiyo bidii inahitajika ili Bwana afanye njia. Mmepata hiyo maandiko? Biblia inasema ukianzia 15 unaweza kuona hapo. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanya njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoae gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala hawataondoka, watatoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Mungu anasema yeye hufanya njia hata katika maji yenye nguvu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hata kama ukikutana na ugumu, umeshamshiba na unamtumaini Mungu, atakufanyia njia, atakufanyia njia, atakufanyia njia. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo utapata njia kwenye uchumi, utapata njia kwenye familia, utapata njia kwenye kazi zako, utapata njia kila mahali. Maana Bwana amesema kuwa neno lake atakufanyia njia. Wewe vipi, hakulala usiku? Au unasikiliza vizuri vizuri? Rekodi inakusaidia, usiende shule. Akufanyia njia kuna elimu. Na leo naombea jamani watu wanaenda shule. Niliombea juma ngapi? Jumapili, lakini leo ninaomba kwa ujumla wao wanafunzi wote jamani, sawa? Bwana asema hivi, yeye afanya njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Nani si shahidi? Hata kama shahidi, uwe shahidi wa imani tu. Si umesoma kwamba alifanya njia nini jangwani, alifanya njia kwenye maji. Unajua wana Israeli kuna kipindi walitaka kuishi na Mungu kama wako jangwani. Mungu akasema hamna, fanyeni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kipindi, ngoja nikwambie, kuna kipindi unakuwa jangwani, utamwona Mungu anakuletea miujiza. Utaona Mungu anakuletea mana. Utaona Mungu anakuletea hiki. Ukishafika kuna nchi iliyojaa asali na maziwa, anasema tumia akili wewe. Nimesema? Ah, wanitaki tena. Nimesema hivi. Kuna kipindi wana wa Israeli walizani kwamba maisha ni kama haya, kama mimi Gervas katika ujinga wangu.
Kipindi kile nilivyokuwa naomba chakula kinakuja, nikiomba napata hela. Nikajua Mungu unafanya njia, unafanya mambo mwanadamu hawezi kufanya. Basi nikiimba na Bwana amenipa 150,000. Wewe miaka ile, yaani Bwana anakupiga yule laki na nane na nusu. Nilikuwa nagombana huyu mama, alikuwa na haki kabisa, ameniamsha amsha. Ukweli ndio huo. Wewe unakuwa mbishi kwa mke wako kwa nini? Kama amekuamsha useme tu ukweli amekuamsha. Hawataki tena. Sema basi unasema kitu gani? Nimeamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nilikuwa nakaa nikajua kwa sasa mtindo ni huo. Kuna siku nilipiga maombi nikiwa kanisani, nikaona Bwana kabisa, naiona hela zile blue blue, kama mnakumbuka zile blue blue. Mnakumbuka blue blue? Nikaona blue blue zinashuka. Nilipoenda kanisani nikaona mtu ameniletea blue blue kama vile vile Bwana alivyosema, nikaziweka mfukoni, nikasema maisha ndio haya. Na nikajua ndio utumishi ndio huu. Kumbe kuna mahali Bwana jangwani, kuna muda mwingine Mungu ananyamaza. Unaweza kula vumbi. Unaweza kula vumbi. Kwa hiyo ni kweli Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Mungu anafanyaga mahali ambako hakuna alternative. Hakuna namna. Umenisikia? Yaani kwamba uko jangwani, ni kwa mfano mtu anaomba avuke bahari, alafu anaona kuna pantoni inakuja. Alafu anasema Mungu nisaidie nitembee. Utazama utaondoka. Nimesemaje? Mtu yuko Njombe, ana mashamba, ana vinyungu, anambia Mungu naomba unisaidie uniletee mahindi. Mungu wangu wewe. Akileta mimi naacha utumishi. Amen. Yaani unajua tusitumie vibaya maandiko ya Mungu. Anafanya njia mahali ambapo imeshindikana. Hivyo yaani hakuna namna. Yaani kila ukigeuka, kila ukiangalia, kila ukitazama unaona hapa nimekwama. Ukisogea kwa Bwana anasema oh, takupa. Sasa mimi nyakati zile nilikwama. Watu Mungu akanifunza kwamba mimi nina hela lakini sizitoaji ovyo ovyo. Yaani kama Mungu angewatoa hela ovyo ovyo, walokole tungechezea. Ni kweli kweli? Walokole? Tungezichezea. Ukiingia tu Baba nakuamini. Nakuamini 100%. Bwana nipe hela hizo. Bwana tungetamba sana. Eti tusingetamba huku dunia. Sasa siku moja nimeomba kwa nataka kodi 1.5 miaka ile 2000 na blue blue, mnazikumbuka blue blue? Lakini na nusu blue blue ilikuwa ni yenyewe baba. Ukiiweka unatembea na dunda. Alafu zilikuwa pana pana hivi. Wengine hamjashika hizi, kaeni kimya. Bwana Yesu asifiwe. Hamjatumia hizi. Nyewe mmekutana nini? Wekundu hii, si ndio? Sisi tumeanza mimi nimeanza mimi akili kwa kutafuta blue blue, si wazee wangu watanikumbusha. Wenyewe wataanza kuna nini? 2000 mbili, si ndio? 500 ya kijani. Au zile 500 za zamani zile. Ndio wanatumia. Sasa nikaomba nikapata. Si nikarudi nikajitia ujinga. Nikasema ho haleluya Bwana. Kumbe nimejua jinsi ya kutafuta hela. Kumbe nitakwenda kuja kwako. Siku moja nikaenda bwana ule. Nikajua nikienda tena amenipa. Sijawahi kupata. Kuna siku nilipiga siku nzima nikatoka vumbi. Nikasema kesho tarudi. Tarudi tena kesho. Bwana akaniambia wewe tafuta kazi. Tafuta kazi baba. Nikasema sio style hiyo. Style ni nyingine. Kwa Mungu anapokufanyia jambo leo, haina maana na kesho atakufanyia hilo hilo. Akili yako ishituke kwamba Bwana amenifanyia njia, ngoja sasa hii njia niiendeleze. Amen. Amen. Tapita kwenye vituo vyote, napiga semina.
Ili watu wawe na hela. Na kama mtashindwa kuwa na hela, je, mnaokaa na mimi siku zote hapa? Yaani hapa mtaendea haki. Ndala moja blue nyingine itakuhusu. Amen. Anafanya njia. Kuna nyimbo zinatia moyo ukiwa kuna majanga. Eti hazipo. Ukiwa kuna majanga majanga hivi zinatia moyo. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unajiangalia una ada. Haufananishwi na kitu kingine. Baba mwanafunzi hata kwenda shuleni anafanya mambo kwa nataka kuletea ada. Baba sema na mkuu wa shule, hasemi naye. Jamani, tumeshaelewa Mungu anavyofanya njia eh? Sio kitoto kitoto, sio kizembe, ni imeshindikana. Imefanya? Yaani umekaa mahali hata kama mimi baba yenu nilitolewa vyombo kwenye nyumba, wewe nani usitolewe? Eti Mungu si angefanya njia pale? Yaani nimepiga maombi pale, baba mwenye nyumba nampiga upofu, akapigwa upofu hamna. Baba nipe hela, hakuna. Mpaka vyombo vikawekwa nje. Na wenye nyumba unajua watusikiaga tunavyoomba. Hii masuala ya kupigana upofu haya. Wewe kama ndio nyumba yako upigwe upofu utapenda? Walokole oye! Kanisa safi. Fanya njia Bwana. Fanya njia Bwana. Hujanipa hela, hujanipa chochote. Sasa Bwana anachokuomba piga upofu. Alafu Dar es Salaam mwenye nyumba piga upofu. Alafu na mwenyewe ndio kula yake hapa hapo. Wewe utahama. Na upako wako. Umesikia? Na upako wako na funga yako ya siku 3 kavu, ndugu yangu, vyombo utavikuta nje. Na aliyekutolea hajajazwa roho ila amejazwa akili. Hapo vipi? Nani hajapitia kuna ulokole wa kijingajinga kama niliopitia mimi? Nani hajapitia? Wote hapa wengine mmepitia. Hivi mshukuru tu glory imekuja. La sivyo mnakwambia mngepitia mle mle. Na sisi tulikuwa tunafundishwa hivyo, omba tu, omba. Kwa Bwana akakufanyie njia kuna mambo yaliyoshindikana katika jina la Yesu. Bwana akakufanyie njia kuna mambo yaliyoshindikana katika jina la Yesu. Jambo lolote nitafanya kuna, yani, hakuna jambo gumu. Yani ile gumu limekushinda ndio Mungu anafanya. Muda mwingine Bwana tusiishi kama vile Mungu hajatuwekea kumutu ya akili. Nimesemaje? Akasema katika neno lake tumfanye mtu kwa mfano wetu. Baada ya hapo akatawale. Nani anakwenda kutawala wakati huku ni boksi? Nimesemaje? Yaani Mungu akupe utawala ukaitawale dunia afu ndani ndio walokole wanaojidanganyaga hivyo. Wanaingia kwenye maombi ya siku 3, tunateka mji, tunateka mji. Tekeni muone kama mna vibakuli vya kutekea. Wanakuja tu watu lichawi kule lina hela na nua ardhi. Eti sio? Naomba niwaambie haya mambo tubadilike. Na wewe kama huko hapo unanisikiliza, unajidai wewe ndio mlokole kupita mimi, nenda kajifanye wewe mlokole kupita mimi. Mnasikia? Unajua kuna muda mwingine unaweza kufundisha watoto wakaenda lesi kumzidi mpaka baba. Ni kweli sio kweli? Kumzidi mpaka nani? Yaani baba, yaani baba, yaani baba, yaani baba, wewe hamna. Acha tu, wewe nenda lesi. Nakwambia kuna siku utatolewa vyombo nje na utakuja kuniambia. Halo? Anafanya mambo makubwa. Bwana anafanya njia pasipokuwa nini? Na njia. Yaani ni kweli, kwa mfano ulikuwa na ada, ghafla unapatwa na jambo ambalo hiyo ada inapelekwa, ambalo hata iweje usingeweza kubaki na nini? Na hiyo ada. Unapokuja sasa kwa Mungu, Mungu, hili jambo ulilileta wewe, nimelitumikia, nimefanya. Mungu, mtoto huyu aende shuleni, Bwana nakuomba. Mungu anaweza kuingilia kati.
Eti. Lakini ndio kirahisi rahisi unalala ndani, unaamka ndani, unaamka tu pale unaoshaosha miguu, ukimaliza hapo unasema haleluya haleluya, alafu unakuja kwa Mungu, Mungu naomba unipe ada ya mtoto. Wewe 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 wewe, nakwambia hivi, haitokaa ifanyikiwe hiyo hayo maombi, hutokaa ujibiwe. Kwa mfano, tunasemea tu mfano, si ndio? Huko unaandaa ada, unapigiwa simu kwamba hali ya mzazi wako mmoja wapo si huwezi kubaki na ada. Ni kweli si kweli? Utakimbia, si ndio? Ukikimbia kule utatumia ile ada, alafu kisha utarudi. Ukirudi umebaki na shilingi 100,000. Sasa tunaombea Mungu, mimi sina njia yoyote, naomba Mungu nisaidie. Hapo ndio Mungu anaweza kushusha hata mana. Sasa akikushushia mwaka mwingine usizani atashusha tena. Mungu, mbona siku zote nilikuomba? Wewe kumbuka na sababu ulioweka. Mmenisikia vizuri jamani? Haleluya. Walokole hawana sababu ya msingi, anaingia kuomba nini? Anaingia eti baba nipe mtaji. Ameshaandika pale karatasi kake. Nyie walokole nawaona nyie. Nawaona. Kaandika pale, mwaka huu nataka ninunue kiwanja. Sawa? Mwaka huu nataka kufuga kuku. Anaandika, anaenda kwenye maombi. Ribosekeshekera. Bwana, nilisikia mtumishi wako anafundisha, wewe ndio unayefanya njia pasipokuwa na njia. Bwana wa mbingu na nchi, naomba hela. Mungu anasikiliza, anasema Gervas, utakutana naye Jumapili umkaange huyu na mafuta mpaka asiombe tena hivyo. Unakuja unapigwa neno kama nilala na, kama vile nilala na pembeni yako. Ukitoka hapo umeshasahau yale uliyoomba. Unajua nyie acheni walokole. Mungu mimi najua. Unaweza kukaa huko nyumbani ukawaza ukafikiri, ukija hapo unapigwa neno, mafikirio yote, mawazo yote yameanguka. Unasema ngoja nikaanze moja. Na kaleka karatasi unafika unachana. Sio taratibu. Sio nini? Sio taratibu. Halo. Bwana afanye njia kwenye mambo ambayo yameshindikana katika jina la Yesu. Hapo vipi? Ndio mnaombaga hivyo? Una shilingi 10,000 mfukoni, unamwambia Mungu, naomba nyama. Si uende tu buchani. Nipe nusu. Nataka nikachome nile. Choma ule na ule mishikaki hapo nyumbani. Takula mishikaki unasema Yesu ni Bwana. Unaondoka. Si ndio? Jamani, naomba mnielewe. Nia yangu ni njema na nia ya Mungu ni njema. Ni kumtoa mlokole kwenye dimbwi alilokuwa anataka kuzama au alilozama, ili sasa twende na uhalisia wa maisha yanataka nini. Hapo vipi? Maisha yanataka kwa sababu mnaweza kuja kwangu kwa sababu baba, na imani kabisa mwaka huu nitajenga. Sasa mimi si ndo dili na hiyo imani yako, nitakuuliza mipango yako. Hebu nipe mipango yako baba. Yaani najua ikifika mwezi wa pili kuna kutuma parachichi. Usipopata nafasi au nafasi ya kuchuma parachichi utafanya nini? Mipango ya walokole ukanayo chonjo. Anaweza kuja hapa akakwambia mwaka huu natembelea gari. Au uongo kweli? Kwa ukimsikiliza kanaye kidogo chonjo, unaweza kuwa ndio gari. Unaweza kuwa ndio gari. Sasa mwambie mwezi unaisha huu, mwaka unakatika, tumefika mwezi wa 12. Vipi gari liko? Wewe nilikuwa nakufundisha imani.
Imani, nilikuwa na imani kweli kweli. Nilisikia neno limehubiriwa na mchungaji Gervas, nikatoka pale nikaenda kufunga na kuomba, nikaona Bwana amenyosha magari matano na akaniambia chagua. Maono oye. Na ndoto ndoto mnazoziota hizo. Wewe unaota gari imetoka Japani, wewe bandarini imepitaje? Bandarini nimepitaje? Mpaka ninakufikia Njombe limekuja tu, oh, mpaka limetua. Cheni bana ya mambo. Napoteza muda. Kwa hiyo nataka niwaambie Bwana anafanya njia. Mahala ambapo imeshindikana. Sema. Yaani kwamba hata ukijigeuza unaona kabisa haiwezekani. Si ndio? Lakini ukijigeuza huko mnadani unakusanya 10,000. Ukijigeuza umeuza kuku, ukijigeuza umeuza nguruwe. Eti. Ukijigeuza upo kwenye kijungu. Sasa ndio namwambia Bwana, hizi kazi kipato chake kidogo, nipe yenye kipato kikubwa. Hapo vipi? Bwana afanye njia kwenye uchumi. Bwana afanye njia kwenye uchumi. Bwana afanye njia kwenye uchumi. Na uchumi ni ugonjwa wa walokole. Hapo vipi? Wewe mwambie tu mwenzako, mwambie wewe, uchumi ni ugonjwa wa walokole, mwambie. Wanamuimba Mungu mwenye nguvu, lakini uchumi ni kweli kweli? Ni ugonjwa sio ugonjwa? Ndio maana tunaonekana vituko. Ukitokea kule nje unaonekana kituko tu. Ndio maana kama mtoto nimeokoka, twende tukasali kwa baba yetu Gervas sasa. Si ndio wale wale. Hapo unakula nondo, unaenda kumwandisia shangazi yako kwamba lile kanisa.